Kutoka maeneo ya TIA jijini Dar es Salaam. Nimekuja kupiga story na washikaji wa chuo hapa. Alafu leo kuna bashi. So mimi hapa hii challenge ambayo nataka nione mshikaji gani ambaye anaweza kaondoka na headphones zile pale, anaweza kaondoka na smartphone au vipi, anaweza kaondoka na nini? Smartwatch. Mpaka nachanganyikiwa humu ndani. Kuna warembo jamani. Eh bana, kama kawa. Unyama. Simeziona zile smartwatch pale? Muona zile headphone pale? Asa mimi Mnyamwezi naitwa Duje, nimetoka Wasafi TV. Najua wengi sana mnijui au vipi? Lakini naomba tutambuane kwanza leo, si ndio eh? Hii hapa ni simple game kabisa ambayo mimi naletea washikaji zangu. Umeona ile chupa ya maji pale? Hiyo chupa ya maji utashika, au sio eh? Alafu mliona ile yai pale. Utakuja na ile chupa utakuja nayo mpaka hapa. Hichi kitambaa nitakufunga usoni. Utasimama kwenye hii jedwali hapa. Na hesabu 1, 2, 3. Utazunguka mara 3, sawa? Alafu tena mpaka pale. Na ile chupa yako ya maji kwa umeshika mkononi. Unaenda mpaka pale alafu unapasua lile yai. Alafu ukipasua lile yai likipasuka, wewe unachagua kimoja kati ya vile ambavyo viko pale kwenye meza, unachukua na unaondoka navyo. Nadhani tumeelewana. Tuko vizuri, si ndio? Sasa nafasi ya upendeleo. Nimekuona mjomba. Nafasi ya upendeleo. Nataka nitoe nafasi ya upendeleo. Nataka nianze na mtoto mmoja mkali, mtoto mmoja mrembo, pisi moja ya kwenda. Eh bana, pisi ziko. Wewe pisi. Wewe pisi. Oh, anataka pisi. Ah. Ah. Eh bana, mpigeni makofi. Mpigeni makofi. Mambo mzima?
Poa. Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Tifa.
Nimependa Latifa huyo, nimependa urembo uliweka kwenye meno yako.
Asante.
Tumia shilingi ngapi kuweka huo urembo?
1000 tu.
Upo tayari kucheza, si ndio eh? Sawa. Okay Latifa. 1, 2, 3, zunguka. Mmemuona? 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 Wewe ulikuwa unaona nini? Ulikuwa unaona nini? Mjo. Ndo tulia kwanza, kaa kwanza pembeni. Subiri kwanza. Dada vipi wewe? Wewe au turudie?
Hapana.
Au turudie?
Hapana.
Ulikuwa unaona nini?
No.
Umeona?
Hapana.
Sema kweli.
Kweli.
Pia.
Sijaona.
Dini yako Kiislamu.
Sijaona.
Basi hongera sana Latifa. Hongera sana. Eh bana, Latifa anakuja. Unachagua nini hapo Latifa? Smartwatch eh? Ehe, binti Latifa kapenda smartwatch. Na by the way, hizi smartwatch na headphone mnazoziona hapa, hizi zinatoka Buying Partner ambao wanapatikana mtaa wa Grey na Msimbazi, Kariakoo. Sasa kuna mfuko hapa maalum kabisa kuwekea mzigo wako. Hii utatumia utaenda kumpa boyfriend wako.
Sina boyfriend.
Acha wewe mambo yako, wewe kitu gani wewe? Bana, kama unavyoona, tulia sasa tuwaonyeshe. Bana, kama unavyoona hii hapa ni Buying Partner kutoka Agrey na Msimbazi, Kariakoo, Dar es Salaam, ndio ambao washikaji ambao wanatoa hizi zawadi kwa ajili ya washindi. Na huyu hapa ni Latifa, mtu wa kwanza kabisa kucheza kaondoka na smartphone yake. Eh bana, kila laheri. Msalimie, msalimie baby. Eh bana eh. Tumalizana na msichana, si ndio eh? Sasa labda tu kwa kukufahamisha kwamba yule wa kwanza alikuwa ni msichana, kwa alikuwa anazunguka kimalingo hivi. Wanataka kuzunguka kwa spidi kidogo. Sawa sawa mjomba. Wape begi wadau wakushikie. Wape begi wadau. Kamata hii hapa chupa ya maji. Mfunge vizuri kabisa. Yule Latifa yule. Latifa kama alileta ujanja fulani. Vipi? Vipi? Eh? Vipi? Eh? Nini?
Kipana, kitambaa kipana hicho mzee.
Kitambaa kipana.
Kipana sana hicho.
Kwa kama kipana maana yake nini? Ataona kwa urahisi au atachelewa kuona?
Atachelewa kuona. Mngemwekea kama wa mwanzo.
Mimi nataka awai.
Tunataka umwekee kama mara ya kwanza.
Eh bana, mmemwona goalkeeper Zela Kudaka. Zela Kudaka, 1, 2, 3, anza kuzunguka. Shangilieni! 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 Hey! Hey! Shangilieni! Shangilia! Hey! Shangilieni! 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 Ay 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 ay. Shangilieni!
Bana pole sana.
Asante, asante.
Ulisema kwamba mayai hata akiwa yawe 30. Kwa nini ulijiamini kiasi kile kumbe huna lolote?
Ah, si unajua hii challenge afu kidogo
Timing, ulipoteza timing.
itakuwa yule aliona nini?
Mimi na wasiwasi naye yule mrembo.
Aliona bwana, sio kweli.
Basi poa babu. Asante kwa kushiriki. Bana tulisema tunafuatia pande upi eh? Huo kujiamini kwako kunatokana na nini wewe Sara?
Confidence, na more confidence, najiamini.
Unachukua kozi gani hapa chuo?
Procurement.
Procurement and supply au procurement peke yake?
Logistic management.
Nakubali sana. Haya ni mambo ya wasomi wewe papikani. Utawezea wapi vitu vya wasomi hivi? Kamata chupa. Bana mfunge huyu. Haya sasa uko tayari eh? 1 2 3 twende. Shangilieni. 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 Shangilieni sasa. Ah! Wanawake wa TIA hawa. Wasichana. Bana nyie mnaona ni?
Hapana, sijaona.
Haujaona wewe? Kwa nini ulikuwa unataka sana? Kwa nini ulikuwa unataka sana? Kwa nini ulikuwa unataka sana? Ulikuwa ni kujiamini, si ndio?
Confidence. Yeah.
Basi mimi nikupe hongera sana binti Sara.
Asante.
Okay, chagua jambo chochote unachokipenda wewe hapa. Anachagua sasa zawadi yake kutoka Buying Partner. Agrey na Msimbazi Kariakoo. It's okay wewe tu. Amejipatia. Naomba mfuko. Njoo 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 njoo. Bana huyu dada yetu Sara kutoka hapa TIA kajipatia smartwatch yake kutokea Buying Partner mtaa wa Agrey na Msimbazi Kariakoo. Wamekumbatiana kwa furaha, pigeni makofi. Wanaona? Itakuwa we unahisi hawa watakuwa wanaona kutumia nini na wakati macho yamezibwa?
Hao wamewekewa kitambaa chepesi, mwanaume amewekewa kitambaa kizito afu amekaza.
Bana huyu jamaa anaitwa Michael. Wakati namchukua pale kuja hapa anasema kwamba yeye anakuja kuwa mtetezi wa wanaume hapa. Maana imeonekana wasichana kama wanataka kuwakalisha hivi. Na tukiangalia kwenye meza ya zawadi pale zinazidi kuondoka. Kwa hiyo wewe unajinasibu kwamba ndio mtetezi wa wavulana, si ndio?
Ah, uhakika.
Au vipi?
Ah, uhakika.
Twende kwenye jedwali mjomba. Twende kwenye jedwali. Bana kama kawa kama dawa, na hapo ni PataPotea kupitia Wasafi TV na mimi hapa ni Duja. As I told you mwanzoni kwamba leo tuko zetu hapa chuo cha TIA. Kwa Kiswahili ni chuo cha uhasibu. Watu wengi sana wanatumia hii barabara kwenda Mbagala, wanajua kama chuo cha uhasibu. Leo tumedondoka hapa, tumekuja kupiga challenge yetu hapa PataPotea na washikaji wa hapa. Tangu tumeanza mpaka saa hizi wadada wana 2, wavulana wana 0. Na huyu jamaa ndo anasema kwamba yeye anakuja kuwa mtetezi wa wavulana. Anaitwa Michael. Ngoja tumuone. Je, atapata ama atapotea? My name is Duja Wasafi TV. Bana nahesabu 1 2 3, tunazunguka mara 3 alafu naondoka sawa sawa eh? Ehe, 1 2 3. Tulia kwanza wewe, ngoja kwanza. Rudi kwanza. Mbona kwanza unaenda yani kama ile? 1 2 3 unazunguka kiume, ndio maana hawa dada hawa. 1 2 mpaka 3 sawa. Alafu unazunguka mara 3 tunaondoka. Changamka babu, mtoto wa kiume namna gani wewe? Ehe. Ehe. Twende baba. Oya wewe, piga makofi wewe. Makofi wewe. Oya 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 wewe. Ai! Ai! Ai, namna gani pale? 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 Meza hii huku. Meza hii huku. Kaenda kule. Namna gani? Mabibi na mabwana, namna gani? Bana baharia. Baharia. Pole sana ndugu yangu. Tulia. Tulia mazungumzo. Pole sana ndugu yangu.
Poa.
Vipi mbona umekata tamaa mapema?
Ah, kanikata sana, yani kanikata sana, niwacha sana.
Amekaza sana. Huoni chochote?
Kanikata, sio kama sio kanikata sana, legeze kidogo.
Ah, Hiyo ndio PataPotea. Sasa wewe hujapata mwanetu, wewe umepotea.
Ah, kweli. Salvatore Dismas hapo.
Unasomea maneno mambo gani hapa chuo?
Anasomea uhasibu mkubwa. Tusha calculate hatua kutoka hapa mpaka pale yani ninavyokuambia.
Kwa hiyo wewe unataka kuwa mhasibu wa kampuni.
Ah, kabisa yani.
Yaani mishahara yote wewe ndio unapitisha.
Ewa.
Ah, shika baba. Salvatore, unatoa kimasomaso wanaume sio? Si ndio?
Ndio.
Mchape kitambaa baba. Mchape kitambaa.
Haoni. Hata usipofunga haoni yule.
Aoni huyo.
Hata usipofunga haoni.
Haoni.
Acha masiara.
Ah, haoni yule.
Simeongea naye naona.
Hata kika mbele haoni, mbele haoni.
Haoni.
Hata kika mbele haoni.
Ngoja nikamuulize. Ngoja nimuulize. Eh bana Salvatore.
Ewa.
Unasema hata bila kitambaa wewe huoni.
Nani kasema?
Wanao pale wanakupinga.
Ngoja tuone.
Ngoja tuone.
Ewa.
Hizi ngapi? Hizi tatu. Sasa naona huyu. Ngoja tumwekee. Aya, tulia sasa hapo. Na hesabu wewe unaondoka wasikiliza ujue. Mpaka dakika hiyo ujue wasichana design kama wana
Baba.
Naomba uokoe wasichana, wavulana wenzio mpaka nataka naye kuweka kwenye kundi la wasichana. Bwana Salvatore sawa sawa. Na hesabu 1 2 3, unazunguka mara tatu, unaondoka sawa. 1. Wanaume, si mnamuona huyu? 1 2 3, twende baba. Kazunguka mara ya kwanza, kazunguka mara ya pili, amezunguka mara ya tatu. Haya, mpigeni makofi baba. Anapasua pasui. Anapasua huyo baba. Wewe! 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 Namna gani? Namna gani pale? Namna gani? Namna gani? Namna gani? Namna gani? Namna gani? Namna gani pale? Namna gani pale? Namna gani? Huyu jamaa, huyu jamaa. Huyu jamaa, huyu jamaa, huyu jamaa, huyu jamaa. Yuko wapi kule? Meza iko huku. Huku kule yuko wapi kule? Na bwana, hii hapa ni PataPotea ya Wasafi TV. Jamaa anapotea. Ah. Bwana eh. Vunja wewe! Vunja! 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 Vunja!
Ah, umesikia? Ah, wazara wanafunga tofauti na sisi.
Tofauti
Ah, funga tofauti na sisi haki ya mama.
Ujue ulikuwa umeenda kwenye bango kule.
Haki ya Mungu anafunga tofauti na sisi.
Haya, kaa pale. Njoo mzee wa Yanga. Njoo mzee wa Yanga. Eh bana, mzee wa Yanga. Tusikilizane basi kwanza. Eh bana jamani eh. Ngoja kwanza basi. Wasichukua smartphone. Eh bana, kutokana na kwamba hapa chuo kuna shughuli ambazo zinaendelea, kuna mechi hapa za madarasa mbalimbali ambazo zinaendelea. Kwa hiyo tuna shift kutoka ile eneo alafu tunaenda eneo lingine, ila tulikuwa tunaenda kuanza na yule mzee wa Yanga. Usawi hapa ni PataPotea na mimi naitwa Duja. Kila Alhamisi 3 kamili Wasafi TV. Asante sana wewe.
PataPotea.
Mpo tayari kudhalilishwa watu wa Yanga? Wewe Yanga mwenzio, umeona Yanga mwenzio? Umeona Yanga mwenzio? Lolote la kumwambia?
Anajua anachokifanya. Sisi siku zote waga tunaenda tunajua tunachokifanya. Kwa hiyo anajua anachokifanya.
Na una uhakika kwamba anawakilisha vizuri watu wa Yanga?
Lazima tuwakilishe kwa sababu kwanza tupo juu. Tunaongoza, kwa hiyo lazima aongoze pia.
Daima mbele.
Nyuma mwiko.
Ha, nakubali. Mtu Yanga kama kawa anahesabu 1, 2, 3, unazunguka mara 3, unakwenda pale unapasua kiai chako mbuzi, alafu una bana, mpigeni makofi mtu wa Yanga. Okay, 1 2 3, twende baba. Mtu wa Yanga anazunguka, mtu wa Yanga anazunguka, mtu wa Yanga anazunguka, mtu wa Yanga anazunguka. Baba tuondoke. Yanga, Yanga. Yanga hiyo, Yanga, Yanga hiyo, Yanga, Yanga hiyo. Yanga, Yanga. Yanga hiyo, Yanga. Yanga hiyo. Yanga, Yanga, Yanga. Kabla sijakufungua, unahisi umepata, umepotea?
Sijui.
Kama umepata umepotea. Mashabiki naomba mwambie kwamba huyu jamaa kapata kapotea. Kapata kapotea. Mjomba, kama ambavyo umetoka kusikia ya kwamba umepotea, ukufanikiwa kupata, na hii ni PataPotea ya Wasafi TV. Asante sana kwa kushiriki.
Haina no.
1, 2, 3, twende Masai. Masai kazunguka ya kwanza, Masai kazunguka ya pili, Masai anazunguka mara ya tatu. Haya Masai, twende baba, wakomboe Masai ndio. Mpigeni makofi! Masai, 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 Ibra! Masai. Masai ilitakiwa aje hapa, aje kupasua yai. Tazama Masai alipo. Masai inatosha.
Haya.
Maana huo mzunguko unaweza kufika Mbagala. Pole sana Masai.
Asante.
Yaani umetoka nje ya target kabisa. Lakini asante sana kwa kushiriki Masai. Uko tayari? Na je, uko tayari kupata ama uko tayari kupotea?
Niko tayari. Niko tayari kupata, nikipotea fresh.
Au vipi?
Eh.
Na naona uko tayari kwa ajili ya mchezo, umejiandaa, basi kamata chupa yako ya maji. 1, 2, 3. Twende dada za huyu sasa ndo mwenyewe. Huyu sasa ndo mwenyewe. Huyu sasa ndo mwenyewe. Humu tu. Twende sasa. Twende sasa. Humu tu. Humu tu. Humu tu. Humu tu. Humu tu. Kama mnavyomuona, na huyu ni mdada ambaye alisema anakuja kupiga hat-trick kwa dada. Anatembea. Meza iko huku. Meza ipo huku. Tazama anakoenda. Yai lipo huku, mtizame anakoenda. Amepotea. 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 Dada naomba urudi. Dada naomba urudi. Dada. Dada. Naomba nikujulisha kwamba huku unakwenda haujapata, umepotea. Hem, sema nimepotea.
Ah, nimepotea. Nimepotea.
Haya, naomba hebu zunguka afu hapa na hapa. Yaani sentimita chache sana. Zunguka chapu uvunje hapo. 1, 2, 3. Piga, ukipiga hatua mbili unavunja. Twende, twende. Anavunja. Anavunja sasa yai. Naomba kitambaa changu. Pole sana dada. Asante. Asante. Asante sana. Dada, asante sana kwa kushiriki. Yaani umeenda opposite kabisa. Na hapo kwa ulisema jina lako unaitwa nani?
Katrima.
Umejisikiaje kupotea?
Fresh.
Unyama sio?
Eh.
Basi poa. Eh bana mnyama, inua kichwa, mbona kama nasikitika? Mbona kama unataka kupotea hivi? Napata si? Okay, na anatetemeka. Jamaa anatetemeka. 1, 2, 3. Yihi! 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 Huyu anaona. Hapana. Hapana. Wewe umeona?
Hamna, hamna.
Umeona?
Hamna, sijaona.
Umeona?
Sijaona.
Umeona?
Sijaona, sijaona.
Wewe unaita dhulumishi?
Sijaona.
Umeona hujaona?
Sijaona, sijaona, sijaona.
Okay. Nenda ukapapase pale. Zawadi yoyote utakayokutana nayo. Ah, huyu anaona, mpumbavu wewe. Na kichogo chako kama Zuchu. Huyu jamaa huyu. Huyu jamaa ana wasiwasi naye huyu. Huyu jamaa ana wasiwasi naye huyu. Sasa hapa aki? Eh bana, jamaa anasema
Yule asipoona anaona na akiona anaona zaidi. Yaani kama ndonga yule alivyo.
akiona anaona nakubali.
Na asipoona anaona zaidi.
Eh bana, hongera sana.
Tupita la vest, tupita la vest.
Vesi baadaye. Hongera sana. Huyu vesi unataka kuzungumzia nini? Smartphone, smartwatch?
Au unataka kuzungumzia PataPotea au Buying Partner?
Pote pote mimi napita mpaka Singeli.
Ah, wewe kwanza nikupa huyu nilimpa nafasi ya kuchana akaanza kuchania manyimbo ya Young Lunya, siyaelewi. Eh bana, jamaa akajishikilia smartphone, smartwatch yake. Kwa nini smartphone imekasa? Ni mtu wa masimu mimi. Napenda sana masimu. Smartwatch kutokea Buying Partner mtaa wa Agrey na Msimbazi, Kariakoo. Big shout out kubwa sana kwa hao washikaji. Njoo hapa wewe mtoto wewe. Eh bana, kula chu.
Kula chu.
Kula chu.
Chu.
Mbona unaogopa? Unaitwa nani?
Jessica. Jessica.
Jiamini Jessica. Mbona wasiwasi? Chupa iko wapi ile? Ngoja nimpe chupa Jessica. Huyu jamaa alikuwa anaona. Amini. Chapisha yai hapa. Jamani, simemwona Jessica? 1 2 3 Jessica. Ah, Jessica. Ai Jessica. Ah, Jessica. Twende Jessica. We Jessica. Ai Jessica. Tena Jessica. Jessica anakwenda kwa mahesabu. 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 Jessica. Namna gani Jessica? Namna gani Jessica? Jessica, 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 namna gani Jessica? Jessica, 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 yeah, Jessica. Yeah! Jessica mtoto mzuri. Ai! Jessica mtoto mzuri. Ai! Jessica mtoto mzuri. Ai! Jessica vipi? Unahisi umepata umepotea?
Nilikuwa nakaribia kupata, maana kama michanga imenigusa.
Ulikuwa unakaribia kupata kwa sababu umesikia michanga imekugusa.
Ai, nilipopiga ni michanga kama imenigusa, maana nilikuwa nakaribia.
Ulikuwa unakaribia lakini hujapata. Pole sana mwana.
Asante.
Ndio mambo ya michezo michezo hiyo. Hiyo ndio PataPotea, si ndio? Next time tutakuja tena na utarudia tena. Sawa Jessica?
PataPotea.
Hapa ni PataPotea Wasafi TV, kama kawa kama dawa, tutokea zetu Mbezi Beach kwa Zena, tukadondoka maeneo ya TIA. Iki hapa ni chuo cha uhasibu maarufu, na mimi naitwa Duje au vibana. Mchongo mzima ulikuwa unasimamiwa na producer anaitwa Said Dizer. Behind the camera huyu jamaa ambaye anashoot kamera anaitwa Papi Lion. Huyu jamaa ni videographer Diamond Platnumz. Namba 2 pale anaitwa LYD. Huyu jamaa anasimama na Zuchu. Namba 3 anaitwa Ibrahim. Huyu jamaa yuko pale Zoom Production anasimamia balaa zote pale. Kuna sound anaitwa Romy 255, bwana harusi mpya kabisa. Dereva anaitwa Ali, bila kumsahau mtu wa marketing anaitwa Bwana Amini. Usisahau, my name is Duja. Hii hapa ni PataPotea, Alhamis 3 kamili za usiku, Wasafi TV, chombo kwa hewa, Africa is watching na sign out. Bye bye, tukutane tena next week. PataPotea. Kuna jamaa amepata na wengine mpotea. Yehi! Asante sana.
PataPotea. PataPotea.